Ni vyema nikaendelea kutoa ushauri, na dhamira ya kutoa ushauri ni kutaka kufika katika lengo tunakusudia. Gharama za matibabu ni kubwa sana, lakini sio gharama tu za matibabu. Kuwa mtumwa wa dawa ndio kitu ambacho T.R.Msigwa hakipendi hata kidogo. Najifikiria ningekuwa ni mimi ningefanya nini? Kipato sio rafiki, muda sio rafiki, lakini dawa zinaingia mwilini hata kama hazina madhara kwa kipindi kirefu zinaweza zikaleta yani kuna ile kiubinadamu mtu kuchoka kutumia dawa kwa muda mrefu. Ndiyo maana tunashauri inapofika ndani ya siku 4 ni vyema ukaamua kwa maksudi kabisa kupima ili tuone kitu gani tunafanya, tunashauriana nini, ili ifike mwezi mmoja tumepata mafanikio yale tunayokusudia. Tumechelewa sana tuwe tumepata asilimia 90 au 100%. Ni jambo linawezekana hata kidogo, linawezekana kabisa, lakini kuna tabia ya kujifariji. Mwanaume anaweza akakutana na mkewe au na mpenzi wake. Hili si jambo zuri wakati ukiwa ni muumini wa kutumia dawa. Ukiwa ni muumini wa kutumia dawa ukafanya kitu hichi, tafsiri yake unafanya mabadiliko makubwa ya kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kesho Mungu akipenda nitaizungumza kwa ufasaha zaidi ili tuweze kuona ni kitu gani tunafanya au tunapata matokeo gani baada ya kutumia utaratibu huu katika safari ya maisha. Ni vyema tukawa tunashauriana, tunaelekezana tuweze kufikia katika njia nzuri pekee, njia nzuri bora ambayo inaweza kutufikisha katika lengo tunalokusudia. Vyakula vinaotokana na au vyakula vya asili, kwa maana haviingii kwenye utaratibu mwingine, kwa maana ya kuongeza mafuta na kuzalisha vitu vingine ambavyo vinaweza vikaleta tatizo katika safari yetu ya maisha. Ni vyema tukawa makini na waadilifu wakubwa katika kutafuta ufumbuzi katika jambo tunalolikusudia. Jambo tunalolikusudia ni kuhakikisha afya ya Mtanzania inazidi kuimarika na inakuwa nzuri zaidi katika kutatua matatizo ambayo yanaweza yakamkabili Mtanzania mwenzetu au Mwafrika mwenzetu au mtumia dawa mwenzetu. Kawaida yangu napenda kutoa ushauri. Nini nakiona kwa mtazamo wangu kwenye damu ya mtu aliyoathirika? Nini nakiona? Tufanyeje ili tuweze kupata tija ya kutosha au mafanikio ya kutosha? Ni vyema zaidi tukawa tunaelekezana, kwa maana ya kushauriana, kuelezana, tumefikia hapa, tufanye nini ili tuweze kutoka hapa, tuweze kufika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa wagonjwa wote wanaobahatika kukutana nami, wamepata asilimia kubwa ya mafanikio makubwa kutokana na umahiri na ufanisi wa dawa ya 4A9. Ufanisi huo ndio umetufanya tuendelee kupenya kwenye masikio ya Watanzania na kufikia mafanikio makubwa au matumaini mapya. Leo kabla sijafanya mazungumzo haya machache, tayari ndugu zangu kutoka Dodoma wameniambia hata wiki mbili hazijaisha wamesoma negative. Tafsiri yake wamepiga hatua A kwenda hatua B. Wametoka sehemu yenye dhiki, wamekwenda sehemu yenye faraja. Na hili ndio tunalolikusudia. Hili ndilo tunalolikusudia au ndio tunalolitarajia. Katika safari ya maisha lazima tuoneshe tulipotoka na tulipo na tunataka kwenda wapi, kwa faida yetu na kwa faida ya watu wengine.
Nafikiri hilo ni jambo bora na muhimu zaidi na kuweza kufikia katika malengo tunayokusudia. Naendelea kumshukuru Mungu kuona watu wengi ambao walikuwa wanatumia dawa ambazo tunaamini za kimagharibi hazina tija yoyote ya kutosha, lakini kwa sasa wamepata mafanikio makubwa mno na wanaendelea vizuri. Wanaona thamani sasa ya dawa ambayo haina chemical na dawa yenye chemical. Wanaona tofauti kubwa sana. Hili ndio jambo muhimu ambalo napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mafanikio makubwa ninayoyaona. Nitatafsiri kwa kina, Mungu akipenda, kesho, na kutuma ujumbe huo kwa wenzangu wachache au marafiki zangu wachache wanaoendelea kushirikiana nami katika kutafuta ufumbuzi sahihi wa tatizo hili. Magonjwa nyemelezi tumeyaondoa kwa kiasi kikubwa. Namna gani ule mstari nitauzungumzia kesho, kwa nini kwenye control unakuwepo, kwa nini huko haukuwepo. Haya yote nitayafafanua kwa ufanisi zaidi kesho, ili nitume salamu zangu kwa Watanzania wenzangu ambao wanafuatilia sana mienendo ya dawa ya 4A9 na hasa na mafanikio yanayopatikana. Nafikiri ni jambo zuri sana kuendelea kushauriana, kuelekezana ili tuweze kufikia tija tunayoitaka katika safari yetu ya maisha. Hii ni asili yetu ambayo inatukomboa sasa. Si dawa kutoka Marekani, si dawa kutoka China wala mataifa mengine ya wenzetu. Tunajinasua kutoka kwenye dampo la product au bidhaa kutoka nje, nchi za nje. Inawezekana, tunaweza. Tukiacha urasimu, tukajithamini na tukaona tunaweza, ni njia pekee inaweza ikatufikisha tunapotaka, kwa sababu uwezo upo. Mungu hakuwafanya watu fulani wawe na uwezo mzuri wa kufikiri, watu fulani wawe na uwezo mbaya wa kufikiri. Hapana. Tatizo ni ile choyo ya watu binafsi. Lazima tuache choyo ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Ni njia pekee nzuri zaidi. Yaani mazungumzo yangu ya leo yanasisitiza umuhimu wa kushauriana, wa kuelezana na kuonesha tumefika wapi, nini tufanye ili tufikie kwenye mafanikio tunayotaka. Hili ndio jambo zuri ambalo nalifikiri nina kila sababu ya kuliweka wazi ili Watanzania waweze kuelewa. Lakini Mungu akipenda, kesho nitaeleza kwa ufanisi na kwa kina zaidi namna gani tufanye ili tuweze kufikia katika lengo